Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Wako baadhi ya watazamaji nikiwaambia tuko wapi hapa, hawatuamini kuwa tuko katika uwanja wa Makadara, kwa sababu uwanja huu wa Makadara kabla ya miaka miwili iliyopita au kabla ya kuja janga la corona ulikuwa ni uwanja ambao umetapakaa kila mahali uchafu. Choo kilikuwa kiko hapa, mikojo iko hapa, na hata usalama ulikuwa umekosekana katika eneo hili au ground hii ya Makadara. Lakini leo alhamdulillah, kama unavyoona maendeleo yalivyoendelea, na hii yote ni kwa sababu ya dua zenu na juhudi zenu. Kwa hivyo twapenda tuendelee kuwaambia watazamaji wapendwa, muendelee kutuombea Mungu, kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa. Uwanja huu ni rasilimali kubwa kwa jamii, kwa hivyo ni lazima hakukosekani misukosuko. Kwa hivyo kitu ambacho nitapenda ni waombe watazamaji ni kuwa sisi kuwa katika juhudi hii ya kuusafisha uwanja wetu na kuweka katika hali mzuri, ni lazima tupate msaada kutoka kwenu, msaada wa kifedha, lakini pia msaada wa kidua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, AQ4 ni kuja tena hapa kwetu Makadara Ground kuangalia maendeleo yaliyofanyika. Mimi kama mmoja katika wale watu tunasaidiana na kina Dr. Jalab masala haya ya uwanja huu, na si uwanja wa watu binafsi, ni uwanja ambao sisi tulikuta hapo wakati wa nyuma na tulikuwa tukifanyia michezo mingi hapa, lakini bahati mbaya ulikuja ukawachwa, na sasa tujaribu tena sisi kama umri wetu umemalizika, lakini tuhakikishe ingawa tuweze kufanya kitu ili watakaokuja pia nao wafaidike kama tulivyofaidika wakati wa nyuma. Katika mipango yetu tuliyofanya, alhamdulillah tumeweza kuweka viwanja vya mpira kuvifufua kama vitano hivi. Tumetengeneza pia basketball pitch ambayo ilikuwa tayari, na tumeweza kuweka maji hapa kupitia kwa msaada wa AQ, na tuna mipango mingi pia tutataka kuendeleza hapa mahali, lakini kuna mtihani kidogo umetupata, lakini inshallah itakuwa ni kheri, na sisi tunaenda mbio kuhakikisha kuwa lile pengo ama ile kasoro iliyotokea itakuwa imerekebika. Ni kwa upande hii tanki tulioweka maji, imesemekana kwa tumeingia katika ardhi ambayo ni ya county ama ya Kadirbai Clinic. Sasa inabidi tuitabidi tuondoe kama nilivyotaka wenyewe. Na upande wa basket pitch pia kuna sehemu fulani imeingia kama robo ya ile basket pitch, lakini alhamdulillah pia tunajaribu kurekebisha, tunaregesha nyuma, japo ni gharama nyingine zimeingia, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha na tuweza kufanya kitu cha kuweza kujivunia siku za mbeleni. Asante sana na michango yenu. Kama hivyo mmesema, sisi tangu mwanzo hatukutarajia wanasiasa wala matajiri maalum. Ni sisi kwa sisi kama vijana ama ndugu zetu walioko nje wengine ndio katika watu ambao tuwatarajia katika hili jambo la hapa Makadara Ground. Iwe ni kitu cha umma, si cha mtu binafsi. Ndio lengo letu hasa inshallah. Shukrani sana.
Kwa hivyo watakuambia watazamaji ya kwamba hii basketball, yani gharama zake zimetoka kwa watu wa kawaida tu.
Kwa hakika tangu mwanzo hii basketball tujaribu sana kupeleka mabarua bila kuficha sehemu nyingi mpaka Brookside zile hawa mabenki na nini, lakini tukaona kila mmoja anatoa sababu hii na hii kwa sababu hata corona nini. Tukasema kwa nini hatuanzi? Na alhamdulillah tukaanza kidogo kidogo, tukapata goal post. Kuna ndugu yetu ambaye pia tuko naye siku hizi Hilmi, yani national ni wana basketball katika Kenya, yeye ndio ametutia nguvu sana kabisa, amesimama na sisi na mpaka tukafika pale tulipofika. Ilikuwa karibu make wiki ijayo tufungue rasmi, lakini kwa sababu huu mtihani tuliopata ya mipaka, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu imechelewa, lakini inshallah kitakuwa pia hiyo ndio. Lakini misaada yote ilitoka kutoka kwa ndugu zetu mifukoni mwetu, nguvu zetu wenyewe inshallah.
Kwa hivyo inshallah, watazamaji wapendwa, matajiri wenye uwezo ndio wanaoweza kufanya mambo, lakini pia tuambiwa haba na haba hujaza kibaba. Hiki kichache ambacho kwamba kitatoka kutoka kwangu mimi na kwako wewe ambaye wasema si tajiri, tunaweza kufanya mambo makubwa kama tulivyoona uwanja wa basketball ambao kwamba umeweza kutengenezwa kupitia shilingi moja yako wewe na yangu mimi. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini leo alhamdulillah.